Nataka nijue ni kwa nini haushiki simu zangu na weekend, kwa nini haufiki?
Bibi yako mgani?
Eh?
Angalia tu venye umevalia. Unakuja unasema umekuja kuona bibi yako. Mimi na wewe aje sasa?
Saa hii ndio unaona na nimevaa vibaya. Tangu nibebe hiyo watoto watatu, saa hii ndio unaona saa hii sijui kuvaa.
All along ni namtetea. Like nimemtetea, nimemtetea, nimemtetea. Kumbe sasa huyu ni mama watoto watano. Watano. For Christ's sake. Na sijui hata mtoto hao watoto wengine watatu wanaegizaje?
We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika. Mnanikasirisha. Nini ni mbaya na nyinyi wawili?
Nikwambie. Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Oscario.
Ndio daktari.
Nimesimamisha hiyo ndawa. Hata sikuwa nataka tuendelee kwa sababu kuna kitu nimeona hapo na nitakuambia baadaye, na si kitu mzuri ama mbaya, lakini nimepea msichana siku kadhaa alete document ama aseme mahali document iko, ila najua mnajiuliza huyu kijana ni nani.
Tunajiuliza sababu umesema tu umetuletea mgeni, tunauliza huyu ni nani, tunauliza huyu, umesema utuambie hadi mambo ikuwe live live.
Anaweza tuambie jina ama niendelee?
Unaitwaje bro?
Mimi naitwa Peter.
Haya. Anaitwa Peter. Peter ni bwana ya huyo msichana.
Kama kimeumana.
Na Peter nikidhania ako na watoto watatu. Hebu kunifahamu kama nimedanganya. Ako na watoto wangapi? Watatu. Ako na watoto watatu. Na watoto wote ni wa huyo msichana na ni wandongo akiangai, ila wanaenda shuleni. Na Dorah alitoroka huyo mzee, na kijana atawaelezea, na atawaelezea kwa upana mbona alifanya hivyo na mbona aliacha kijana na watoto wake. Sawa sawa, mmenisikiza vizuri?
Daktari, nakusikia.
Sasa asijifanye hapo vile anakuwa na shiriki na huyu. Si alikunja kwa nyumba, alikunja kwa huyu. Akikunja kwa huyu alikuwa ametoka kwa huyu kijana yangu hapa. Na alimtoroka kijana, nadhani alimupa mauongo mengi. Kijana atawaelezea.
Mtatuelezea tu.
Yes.
Na mbona ukasimamisha ile hiyo punishment kidogo daktari?
Ndio nakwambia hapo mbele kuna jambo nimeona na nimeamua niwache. Hata nimekwambia uzima hiyo mambo kwa sababu Oscario, unajua kitu kingine, si kila kitu itafanyika mbele ya kamera, unaelewa? Ingine si mzuri, na ningependa kabla niondoke, msichana anipe jina ya mtoto wake tafadhali, anipe jina ya mtoto wake ni mkinge, sawa sawa. Alafu ndio niondoke, ndio hiyo picha ilichukuliwa, kila kitu ilichukuliwa, isifanyiwe kitu, sawa sawa. Msichana unaniambia jina ya mtoto tafadhali, nikutengenezee.
Mtoto wangu anaitwa Talia Ndanu.
Talia Ndanu. Aya. Talia Ndanu. Okay. Okay. Aya. Aya, mtoto ako sawa. Mtoto amekingwa na atakuwa sawa na hakuna jambo chochote kinamfanyikia. Sawa sawa. Mungu awalinde. Na nataka Oscario ongea na huyo kijana atakueleza. Sawa sawa.
Daktari, hizo documents siku ngapi?
Ataleta.
Siku ngapi?
Wacha nimpe wiki mbili kwa sababu nasafiri. Wacha nimnenge wiki mbili.
Mwenye ako nazo amesafiri?
Mimi mwenyewe ndo nasafiri, lakini yeye ataleta kwa sababu no nakwambia kuna kitu nimeona. Akileta utaniambia, asipoleta atatuambia mali iko, ama mimi nitakwambia mali, nakwambia mali iko, sawa sawa. Kwa hayo nadhani kama niko na mengi, na washukuru Mungu awalinde familia, muwe sawa. Natumai mambo itakuwa sawa. Asanteni.
Asante daktari.
Haya, thank you. Haya.
Sawa, asante daktari.
Za pili, tutaonana msichana, ukiwa na shida utanipigia simu, utaongea na Oscario. Mtanipigia simu sawa sawa. Haya, mimi naweza ondoka. Asanteni.
Bro, ni aje man?
Kwa poa.
Umesema unaitwa Peter?
Mimi naitwa Peter.
Nikuulize Peter, huyu msichana unamjua kama nani?
Huyu ni mke wangu.
Mmeoana?
Tumeoana, hata tuko na marriage certificate na yeye.
Ile Attorney General ile.
Kabisa. Hata mahari nishalipa mimi.
Hamkuwa mmelipa mahali mkituligia na bibi yenu msichana wenu.
Dorah, nikuulize, unajua kijana Peter?
Eh, namjua.
Si ufurahi kumuona, si ni wako? Si ni baba ya watoto wako watatu?
Nifurahie kumuona wewe, nikome wewe mwanamke wewe.
Baba ya watoto wako watatu.
Dorah,
Umesikia ni ati?
Three children.
Dorah, Dorah, Dorah.
Yaani uko na watoto watano panya.
All along, all along Dorah, tumekuwa tukikuprotect hapa. Tunajua uko na watoto wetu wawili. Uko na watoto wengine watatu wenye si wetu.
Unani protect aje sasa? Unani protect aje sasa?
Dorah, Dorah, yani sisi tunajaribu kuweka ni kama wewe uko mzuri, lakini wewe mwenyewe sasa hapa uko na watoto wengine watatu wenye sijui watatu, watatu, Dorah,
Wacha kuweka.
Dora, ulikuwa umeolewa?
watatu.
Niko na swali. Madhe ni utulie, utulie.
Eh?
Sawa madhe, tulia. Steve, mimi niko na swali. Of course, sijakataa. Namjua, niko na watoto na yeye. Wewe ulienda kuoa June, eh? Ulikuwa una expect nikae aje? Nikae nikikungoja tu nde nikikungoja.
Dorah, mbona kuniambia? Mbona kuniambia mbona kuniambia kuna watoto watatu?
What did you expect? Wewe
Mimi nikakuja nikakwambia vizuri,
time ulienda kuoa June uliniambia.
nikakwambia vizuri,
Time ulienda kuoa June uliniambia.
nilikuambia unakuja huko kama kijakazi, nikakwambia after everything tunaangalia vile tutarekebisha maneno. Wewe hakuna kitu uliniambia, umekuwa kwa ndoa mpaka mmeolewa.
Sikatai uliniambia nakuja kama maid, sikatai nakuja kama maid.
Wametoa mahari.
Lakini wewe ukienda kumuoa uliniambia. Ukienda kumuoa uliniambia.
Kwani unafaa kuambiwa nikiolewa? Unafaa kuambiwa nikiolewa? Na ulikuwa ex girlfriend.
Nafaa kuambiwa, nafaa kuambiwa.
Look at you.
Nikuulize Peter, nikuulize. Ni aje like inakuwaje like mlioa wewe time ulikuwa umeoa huyu Dorah, alikuwa anafanya kazi gani hiyo time?
Such a lovely day.
Sahii unasema bado umeoana. Alikuwa anafanya, ulimwacha akifanya kazi gani?
Dorah hakuwa anafanya kazi. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi, lakini maisha ikakuja. Si unaelewa tu maisha ya Nairobi.
Ikakuwa ngumu.
Ikakuwa ngumu, sasa nikaamua tu nimruhusu sababu alisema pia yeye anaweza taka atoke atafute. At least mimi nikileta pia yeye analeta.
Alete.
Sasa mimi nikakuwa huru tu sababu nampenda na nimezaa na yeye na sikukuwa na hiyo akili ati anaweza enda nje akakuwa hivi vile naona saa hii.
So venye alikuwa anakuambia naenda kutafuta kazi ama venye ulimpea uhuru akatafute kazi, alipata kazi gani?
Tulikuwa tunaongea na yeye kwa simu, aliniambia amepata kazi ya nyumba, housemaid. Mimi nikamwambia hiyo kazi iko sawa tu, vumilia tu, mradi unajua ni nini unatafuta. Hivyo.
So hiyo time yenye alikuwa na hiyo kazi, sababu tunataka tujue kila kitu wenye ukweli hapa, isikuwe ni kama tunasumbua na akili ama tunazungusha naye upuzi. Venye alikuwa amekupea hiyo kazi, ilikuwa kazi ya kwenda kurudi ama ile unapewa off on Sunday?
Alikuwa anapewa off on Sunday. Alikuwa anakuja on Sunday, akipewa off anakuja.
So ulikuwa unampea off on Sunday?
Nilikuwa nampea off on Sundays.
Mlikuwa mnampea off on Sunday?
Sunday, most of the Sundays tulikuwa tunampatianga off. Yeah, like at least aende angalie familia yake ikoaje alafu anarudi. Yeah.
So Sunday akipewa off na hao bosses wake anakuja kwako.
Alikuwa anakuja kwangu.
Na sasa ni aje tena ashaibeba mimba akikujanga off ama iliendaje?
Hajai beba mimba akikuja off. Ilifika mahali unajua tulikuwa tunaongea na yeye na hizi weekend alikuwa anakuja, lakini ikafika tu mahali hata tulikuwa tunaongea na yeye video call, lakini ikafika mahali video call zangu hachukui. Umeona? Na hii kukuja weekend hii pia nayo akaanza kukatiza.
Kabisa kabisa. Kukatiza.
Nikimpigia simu anasema shughuli ni mingi. Sasa mimi hata nikakosa kuelewa ni shida ni nini, lakini sikuwahi shuku anaweza nifanyia hivyo.
So hiyo kitu ilifanyika for how long?
Acha niseme
Hiyo excuses za akuje.
karibu mwaka mmoja hivi.
Alikuwa na mimba?
Mwaka mmoja hivi.
Okay.
Alikuwa na mimba. Litumbo lilikuwa limetokea. Alikuwa na mimba huyu.
Ushatoka kwa huyu mume umeenda kwa mume
Sasa
Uko na mwingine?
mwingine ka dada.
Peter, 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 sijui by this, sijui nini nimekuleta hapa.
Like unajua mimi kitu
Sijui nini nimekuleta hapa. You have been calling me, sijakuwa nikipick calls zako. Sijui nini nimekuleta hapa by the way. Nini nimekuleta hapa?
Nini imekuleta hapa?
Nimefuata bibi yangu na nilikuwa nataka nijue ni kwa nini haushiki simu zangu na weekend, kwa nini haufiki?
Bibi yako mgani? Bibi yako mgani?
Hiyo ndio imenifanya nikakuja mpaka hapa.
Ebu just look at yourself venye umevalia. Angalia tu venye umevalia. Unakuja unasema umekuja kuona bibi yako. Mimi na wewe aje sasa?
Yaani saa hii ndio unaona na nimevaa vibaya.
How now?
Tangu nibebe hiyo watoto watatu, saa hii ndio unaona saa hii sijui kuvaa, si ndio? Saa hii ndio unaona
Imagine hata mimi by the way, let me tell you, si mimi by the way hata sikupendi. Unajua hivyo?
Sasa ukose Ukose kunipenda unibebee watoto watatu.
Mimi sikupendi.
Wewe si ni mjinga basi. Ukose kunipenda unibebee watoto watatu.
Wewe ukinipea hiyo ulikuwa unataka nitoe mimba juu nimekubebea watoto. Nilikuwa nataka nikae aje?
Oscario, unajua mimi hata kitu ninashangaa hapa, I've lived a lie like all along, watoto watatu. Yaani mimi hata mmoja sikuwahi jua. Wa pili sikuwahi jua. Watatu, alafu nakuja na mconfirm namwambia kuja kuna kazi nataka tuende at least ufanye kazi ukae kama kija kazi. Hakuguza hiyo story ya watoto watatu. Na sasa hii I've been all along ni namtetea. Like nimemtetea, nimemtetea, nimemtetea. Kumbe sasa hii huyu ni mama watoto watano. Watano. For Christ's sake. Na sijui hata mtoto hao watoto wengine watatu wanaexist aje? Hey. Women are wicked. Women are wicked.
You as well.
You are the one You are the one who is wicked.
You as well.
Wewe ndio uko wicked. Wewe ukienda nye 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 nye.
Women are wicked.
Wewe ukienda kuoa June, ulikuwa umeniambia umeenda kuoa June.
Hapana, mimi
Tulia, mimi ndo naongea. Ukienda kunini June uliniambia? Huku niambia, nilikuja kusikilia tu kwa habari huko. Umeoa. Ulikuwa unataka nikae aje? Nikae tu hapo kwa boma nikikungoja.
Sikatai, sikukuambia, lakini time nilikuchukua nikakwambia haya twende ufanye kazi kama kijakazi kwa nyumba yangu.
Ukuje. Ukuje.
Ungeniambia kulienda hivi na hivi baada ya nye hatuko yani hii time yetu tujakuwa together, ungeniambia niliolewa, niko na watoto, niko na bwana.
Nikuambie ndio nini ifanyike?
At least you owe me the truth.
Nikuambie ndio nini ifanyike? Nikwambie nini nifanyike?
Hey.
Sio huku,
Ona hii nguo the last time alikuja kwa nyumba yeye ndiye aliosha. Sasa yeye anasema hii long si iko sawa, hii long ni mzuri, tena ni quality. Yeye ndiye aliosha hizi nguo. Mimi yani vile alikuja kwangu hata si kunipikia yani ikabadilika.
So
Mpaka nguo.
for the past one year.
Unaona vile anaita ni mbaya, angalia vile inakaa. Lakini hii long ni mzuri, ni mpya na yeye ndiye aliosha.
For the past one year mimi hiyo one year nani amekuwa kufulia nguo?
Na ni mtu watoto watatu. Si ni wewe?
Hiyo mwaka.
Si ni wewe Sunday, si ulikuwa unakuja Sunday unanifulia.
Mwaka yenye sijakuwa na wewe. Nikaacha kukuja. Sema niliacha kukuja. Yes, of course niliacha kukuja simply because nilikuwa na mimba.
Ya boss wako.
Ya boss wangu. Simply because nilikuwa na mpenda.
Alioshwa venye alioshana. Si uli hide one kid. Ashio watatu.
Yani yani wewe agreement yetu ya wewe kutoka kwenda kutafuta kazi ilikuwa uende ubebe mimba ingine ukuje.
Ndio hujui wana exist.
Na niulize huyu the so called Patrick. Eh? Nimuulize, eh? Yaani hii time yote yenye amekaa one year bila kukuja. Hukushuku kuna kitu yote?
Mimi nilishuku kwa sababu vile alikuja kunioshea nguo aoshangi hivyo. Tena kupika kwake kulikuwa tofauti sana.
Hiyo Sunday ya mwisho yenye alikuja.
Hiyo Sunday ya mwisho hiyo kupika kwake kulikuwa tofauti sana. Mpaka nikashuku hapo kuna kitu inaendelea.
Steve, not Steve, I mean Oscario. Mimi kitu tu nataka kuuliza, hawa watoto aliwapata muda gani? Kwa sababu mi nakumbuka time yenye tulikuwa bado wachanga tukiwa childhood sweetheart, tukakuja tukapata mtoto wetu wa kwanza, then nimekaa kidogo nasikia watoto watatu. Kwani alipata aje? Like ajaribu tu kunieleza kulienda aje?
Ulipata watoto aje? Hata ndio mimi nashindwa.
Ni twins ama?
Okay. Sikatai nipata watoto watatu sawa.
Usiniangalie.
Na kuangalia, nitakuangalia muone. Sijui nini nimekuleta hapa. Wewe.
Nione.
Okay, Oscar, mimi unaona watu wenye nimewazalia hao wawili ni mapacha. Huyo mmoja ndio mtoto mwenye ako kando kivyake. Unanielewa? Sijui kama unanipata. For hizo miaka mbili zenye Steve hatukuwa tunaongea na yeye, nikaenda kuolewa na Peter, ndio nilipata hao watoto.
Wawili.
Yes.
Watatu sasa.
Yeah, tuseme tu watatu.
Twins na mwingine
Twins na huyo mwingine mmoja. Ndio nilipata.
Sasa venye ulipata mimba ya Steve hapa ukaacha kwenda kwa Peter kabisa.
Venye nilijua niko na mimba ya Steve, nikaacha kuenda huko kwake.
Na mbona uka prefer Steve over Peter?
Simply because Steve, mimi Steve ni line nilimpenda kutoka tu tulikuwa watoto.
Huyu ako na tamaa.
Sema ni pesa, uko na tamaa ya pesa.
Ni tamaa ndio ako nayo huyu.
Iliua
Hata sisi haikuangi na tamaa hivyo.
Pesa. Ni pesa. Na sasa
Ndio huyu hapa nini na ni tamaa? Ndio huyu hapa nini na ni tamaa?
Huyu.
Sisi wote tunaona ni tamaa.
Tamaa gani?
Sasa uko na pesa gani? Si ni mimba umezalishwa, uko na pesa gani sasa? Kuna pesa.
Niko na mimba yake, and I'm proud of it.
Na pesa. Na akikuacha utafanya aje? Utalea aje?
Hata akiniacha atanilelea huyo mtoto.
Atakulelea na nini? Na ana hata bob, ana hata
Na nini? Na nini? Yeye mwenyewe ako na nini?
Mwanaume mwenyewe huyu amewekwa kwa pesa ya bibi, atakufanyia nini?
cent, ana kitu yoyote. Huyu amewekwa.
Afadhali mimi navaa hivi, afadhali mimi
Atakufanyia afadhali mwenye
Afadhali wewe nini?
navaa hivi, lakini ni pesa yangu, jasho yangu, hata kama ni ya mjengo.
Unajua you
We kuenda huko.
Kuja huku.
Unadharau mwanaume anajigharimia, unaenda kwa mtu mwenye amewekwa.
guys act like ni kama mimi sina investment zangu, sina pesa yangu, sifanyi kazi.
Nyinyi wote hata mnakaa tu wanawake.
Mnasema nimewekwa. Nimewekwa nini na mimi mwenyewe pia nimechangia kwa kila kitu hapa?
Umechangia nini hapo wewe?
Unachangia kwa pesa ya nini?
Eh? Wewe umewekwa, angalia tumbo, unakaa kama mwanamke.
Una multiply pesa ya wenyewe, una multiply pesa ya wenyewe.
Sasa unakuja hapa kuletea mwanaume mwenzako feelings juu umeshindwa kufanya, mwangalie.
Hakuna mwanaume unajituma, hapana kushikilia pesa za bibi yako ndio utafutie bibi yako mwingine.
We kuenda ulee watoto wako wewe bwana. Enda ukalee watoto wako. Enda ulee watoto jamani.
Eh? Sasa amekuzalisha na pesa za wenyewe, atakulelesha na nini?
Enda ulee watoto. Sasa shida atanilea hivyo
Huyu mrembo akikataa, akifunga hizo pesa
Muulize
hivyo.
zake, utalelewa na nini wewe?
utalewa watoto na nini?
Tutalea from scratch kama tutaanza scratch.
Like unaona mimi Oscar
Eh? Hata bro mimi nashuku hao watoto nimezaa naye ni kama si wangu.
Hey, sasa wamekuwa si
Sikudanganya.
Unashuku wala?
wako.
Ai, nashuku. Ai, kama amefika hapo.
Wamekuwa si wako.
Ai, mimi nashuku serious.
Ndumakuwili wewe.
Hawa watoto ni kama si wangu. Mimi nataka tu
Muangalie si wako. Sasa watoto wamekuwa si wako.
niulize, ona. Ngoja Oscar, unaona tumesema tumekuwa tukimpatia Sundays hiyo time before ashike mimba, si ndio?
Yeah, uliza.
Na kumbe alikuwa ameolewa. Mkono wa hakika hizo Sundays zote zenye amekuwa akienda kwa huyu, hiyo mimba yenye huyu mwenye the so called my son, unataka kusema si wake?
We.
Juu sasa
Unataka kuniruka sasa Steve.
juu huyu ni bwanako mwenye mmekuwa hadi ameenda.
Hey! Ngoja. Hata yeye mwenyewe anaweza amekwambia aje, nilikuwa na behave awkward nikienda kwake.
Inaweza kuwa.
Nilikuwa naweza kuwa.
Inaweza kuwa. Weekends alikuwa anaendaga.
Sasa umeanza kuniruka. Madhe unaniruka saa hii.
Ah, watoto wote, watoto wote. Ai.
Madhe unaniruka.
Wewe wacha nikuulize, wacha
Uko na bahati gani
Jamani.
nikuulize.
uzaliwe mtoto mmoja na mwingine amezaliwa watatu?
Hiyo Sunday mkimpea off alikuwa anarudi saa ngapi kwenyu kwa nyumba? Eh. Alikuwa anarudi saa ngapi?
Alikuwa anarudi masaa yake.
Housemaid ya matime ni matime gani?
Alikuwa anarudi by 7, alikuwa ameshakuja. But mimi sasa kitu nauliza, mko sure?
Guys, Steve.
Juu mimi mwenyewe hapa already saa hii
Usijaribu kuruka uanze kusema ati mtoto si wa wewe.
maji yote ishamwagika.
Wewe.
Sasa saa hii ni ukweli usemwe.
Sasa unataka kuniruka, unataka kuniruka saa hii.
Ni ukweli usemwe. Juu mimi hujaniambia ulikuwa umeolewa.
Uniruke. Wewe uliniambia ulikuwa umeoa June.
Nilikuita.
Nikikuja kazi ndo uliniambia. Nikikuja kazi ndo uliniambia, okay?
Mbona venye June alienda majuu, mbona hukuniambia?
Nikwambie ndio nini ifanyike?
Mbona umengoja mpaka saa hii ndio uniambie saa hii kulikuwa na ndoa nyingine huko hadi mmelipa mahari?
Ndio nini ifanyike? Ndio nini ifanyike? Ndio nini ifanyike?
Kwani unataka kulipa mahari mara ngapi?
Nimekwambia nilipie mahari. Mimi nilikwambia nilipie mahari. Ingekuwa nikulipa mahari ungelipa kitambo.
Wewe mwanaume hata pia wewe uko wiki sana.
Unasikia?
Yaani unaangalia tu bibi ya mtu unataka tu uzae na yeye. Haukutaka hata kumwangalia kwa muda mrefu. Wewe uliona tu matako kamua tu uweke tu mimba, si ndio? Haukutaka kujua ni bibi ya mtu, si ndio?
Aliniona kwa sababu mimi ni the first love.
Eh?
Mimi ni love wake wa kwanza. Sawa.
Love wake wa kwanza
Tulianza
Love mwenye
mtoto gani?
mimi na Steve tulianza kitambo hata before nikujue.
alidampiwa. Love ulizalishwa na
Niongeleshe wewe love gani?
Before nikujue.
akadampiwa. Wewe ni first love na ulidampiwa.
Unijue nini? Tumezaa na wewe watoto watatu before ukutane na Steve.
Haku ni damu. Haku ni damu.
Eh?
Na sasa
Alifanya nini?
Haku ni damu.
nikuulize, nitakuuliza swali. Steve ameuliza, mama Steve ameuliza. Pia huyu Peter ameuliza. Hao watoto wawili wenye unasema uko nao na Steve, tuache wa Peter. Ni wa Steve mami?
Yes. Ni wake.
Mimi siko sure.
Ni wake.
Uko sure kabisa?
Very sure ni wake. Asijaribu kuruka hapa aseme sijui nini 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 nini.
So reason ulichoose Steve over Peter ni sababu unapenda Steve sana, si sababu ya pesa.
Mimi hata Steve pia yeye anajua. Juu tukiwa huko Shago si tulikuwa tunasoma na yeye. Na nikapata mimba yake, hakuwa na pesa. Ile kidogo alikuwa anapata akipewa na mzazi ndio tulikuwa tunatumia. So haiwezi sema ati nilikuja kumpenda tena baadaye juu ati niliona ako na pesa. No, it can never.
Madhe haukubaliani na yeye?
Hapo kuna kisungumkuti.
Na mimi uliona nini kwangu ndio ukanizalia hawa watoto? Sababu mimi sikukuwa na pesa na bado sina pesa.
Watatu.
Ni nini uliona? Eh.
Mimi nilikuja kwenye huko after Steve nimesikia ameoa June.
Eh.
Nikasema aje, wacha pia mimi nijitafutie mtu nikae na yeye. Furthermore, it like yeah, thank you. Ilikuwa revenge. Nilikuwa nataka ku revenge.
So all along hata vile umekuja kwa ndoa yangu, you are still revenging. That is what you are trying to say.
Yes, I'm revenging. Huwezi niacha acha hivyo alafu ende kwa mwanamke mwingine. How? Utaanza aje?
Sasa atakuwa sure aje kawa hawa watoto ni wake.
Ni wake, ni wake.
Like uko sure, how sure are you? How sure are you? Juu huyo mtoto mwingine anakufanana exactly. Mimi hapo hata hakuna kitu yangu, there's no any resemblance hapo. Eh? Uko sure aje ni wangu?
Sasa hiyo umeanza kuruka watoto si wako.
Sijasema nimeruka, nakuuliza swali.
Mwanaume.
Eh? Nakuuliza swali.
Tuende DNA.
Yaani mimi umeniacha kwa nyumba nang'ang'ana na watoto, kumbe umeenda kuoleka, umeenda kubeba mimba ingine, si ndio?
Labda hata watoto si wako.
Hata mimi mama nashuku kitu kama hiyo. Hawa
Hawa watoto si wako.
wasichana weupe wanasumbua sana.
Watoto si wako. Wasichana weupe. Wewe mwanaume wewe. Unaona wewe?
Unaona wewe?
Nilikukosea nini Dorah mpaka unifikisha hapo?
Nani Mimi
Nilikufanyia nini? Pesa yenye nilikuwa nayo kidogo, nilikuwa najinyima na kupea.
Sasa nimekuambia sikuwa nakupenda. Nilikaa na wewe simply because nilikuwa kwenye Steve hapo.
Ungeniambia mapema. Sasa kwa nini ulingoja niunde familia na wewe watoto watatu? Kwa nini ulingoja wewe?
Watoto si ni wako?
Ni wangu, lakini kwa nini ulingoja?
Watoto ni wako, unaweza walea.
Mimi sitaki kulea watoto bila mama. Hiyo ndio mimi sitaki kufanya. Hata mimi wazazi wangu hawakunilea hivyo.
Watafutie mama.
Ai, hapana.
Watafutie mama. Mimi naye hapa kwa Steve sibanduki ng'o, niko na Steve hivi.
Ungeniambia mapema hata mimi singejaribu. Mimi nilikuwa nafikiria ni maisha, tunaenda tubadilishe maisha yetu, kumbe wewe unaenda kulala na bosi wako.
Oscar. Boss mgani?
Hiyo ndio kazi ulienda.
Sema first love, hakuna hapo cha huyu sasa ati boss gani?
Bwana ya mtu.
Na ndio maana John nilikuwa nakwambia from the word go hata
Eh?
Mimi hakuna kitu ulikuwa unaniambia.
usimsikize kwa airport. Unakumbuka nikikwambia juu huyu unasikia hii yote ni revenge plan.
Mimi hakuna kitu ulikuwa unaniambia. Sasa mimi nifanye? Sasa nifanye?
Alikuja kutusambaratisha.
You think I'll still forgive you?
Alikuja kusambaratisha what we've been building for years.
Wow.
Hata huyu si bwana, huyu ni mama's boy huyu.
Chihuahua.
Eh?
Chihuahua.
Anadepend kwa pesa ya mwanamke ndiye afanye umalaya nayo. Wewe hata si mwanaume. Ama uliona hizo mandefu?
Na usijaribu kunikosea heshima.
Hizo mandefu hizo ndio kaanza
Usijaribu kunikosea heshima. Usijaribu kunikosea heshima.
Si wewe ulimkosea heshima? Si wewe ulimkosea heshima nyoko
Unaweza
Hapana, yeye ndio
nyoko?
lala aje na bibi yake?
alikuja.
Hata huna aibu.
Unaweza lala aje na bibi yake na uzalishe bibi yake?
Na unajua hata wewe mwenyewe hauna pesa, una depend mahali kwingine ndio upate pesa.
Ukweli.
Eh?
Sasa juu wewe una sasa
Wewe nawe ni wanaume kutoka kwenda kutafuta kazi ama ni wanawake? Na wewe ulianguka mtihani.
Hiyo ilikuwa hapana, si hivyo mama. Unajua kwa nyumba mkikaa lazima muelewane. Eh? Lazima muelewane.
wewe kama
Na maisha ya saa hii
Uliacha bibi kwa boma.
Wewe mama
mama ni kusaidiana.
wewe
Maisha ya saa hii ni kusaidiana.
unaongelelea nini? Unaongelelea nini na pesa yenye kijana yako anatumia ni
Unaongelea
Maisha ya saa hii ni kusaidiana.
pesa yetu?
Na yeye hata yeye hiyo boma yake hakuiangalia vizuri.
Unapeana advice gani hapa? Kwanza advice mtoto wako, advice mtoto wako.
Hakuna cha kukosa kuiangalia.
Enda uangalie boma yako vizuri.
Hakuna cha hiyo.
Ungeenda kutafuta kazi uache bibi kwa boma.
Hapana.
Eh.
Mimi alikataa mimi nitoke. Si alikataa mimi nitoke.
Akakwambia uchunge watoto.
Alikataa mimi nitoke.
Akakwambia uangalie watoto.
Na si ati mimi nilikuwa nimekaa, nilikuwa na kazi pia mimi nilikuwa nafanya.
Na watoto nani alikuwa
pia wewe pia
Eh?
anaangalia?
unajua pia wewe Peter, pia wewe ni mjinga. Nakwambia tu nimepata kazi mahali fulani. Hukutaka kujua hata ujue hapo kwenye nimeenda kufanya kazi ni wapi.
Wewe umeienda kwa hiyo boma uangalie ni wapi anafanya kazi?
Ushaikuja ukaangalia kwenye nafanya kazi?
Bwana yako alikutrust.
Haukuwahi kuja.
Bwanako
Mimi
Trust kitu
alikutrust.
unaniita mimi mjinga na ulinipanulia miguu nikakuzalisha watoto watatu.
gani? We ni mjinga, we ni mjinga, we ni mjinga, we ni mjinga.
Mimi ni mjinga. Mimi na wewe nani mjinga?
Eh? Ati? We ni mjinga, useless man.